Nilipotafsiri hasira, hasira mimi nimetafsiri kama upungufu wa akili. Yaani mtu ambaye anatumia hasira hana akili. Kuna daktari hapa? Naomba daktari unyoshe mkono ili nipinge kwa hoja. Usiogope kwamba uko na mchungaji, nipinge kwa hoja. Bwana asifiwe. Mtu mwenye hasira hana akili. Mwambie mwenzako kama una hasira huna akili. Usimfiche, mwambie ni mchungaji amesema na Biblia imesema. Yaani mtu yote anayetumia hasira ni mwehu. Alafu unaongeza na Kiarabu pale. Kiarabu namba 1 inaitwaje? Wahid. Mwehu wahid. Bwana asifiwe. Tunaelewana wapendwa watoto wa Mungu? Hamjui. Mungu anasema watu wangu ni wenye akili katika kutenda nini? Anasema watu wangu ni watu waliopungukiwa na akili. Wana akili katika kutenda mabaya, sio mema. Wamepungukiwa na nini? Na akili. Kwa hiyo hasira ni mwisho wa kufikiri. Yaani akili yako imegoma, haina kazi. Ndio inatumia nini? Mwambie mwenzako acha hasira, ni upungufu wa akili. Mnataka mjue kwa nini ni upungufu wa akili? Tusome sasa hiyo hapo. Anasema Wakolosai 3:8. Lakini sasa yawekeni mbali, okay, mstari wa 9 anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya. Sema ukivaa utu upya. Ukivaa utu upya upate ufahamu sawa sawa na yeye aliyeumba. Kwa hiyo anasema kumbe hasira huondoa ufahamu. Mnanielewa? Kwa hiyo mtu mwenye hasira ni mwehu. Ili arudi kwenye hali yake ya kawaida anatakiwa ageuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo kuna watu tunatakiwa tuwageuze hapa, warudi kwenye hali yao ya kawaida. Mwambie utarudi leo tu. Hautabaki huko, tutakutoa. Leo tunakutoa katika jina la Yesu. Nisikilize, hivi vitu vimetengeneza, vimeharibu watu wengi. Unajua tunapoomba, tunaomba pia ufunuo wa kuweza kusaidia watu. Mwambie mwenzako tunaomba ufunuo wa kuweza kusaidia watu. Kuna watu wanafikiri wamelogwa, kumbe hawajalogwa. Na wanakuja kanisani wanasema fulani ananiloga, hajakuloga. Eti mke wangu amelogwa, mume amelogwa wapi? Lazima tukutoe kwenye huo wehu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Umeelewa? Mume wangu amelogwa, si mke wangu amelogwa, hajawahi kulogwa. Biblia inasema wamehama kutoka kwenye asili yao, maana hawana ufahamu. Maana yake nisikilize, hasira ina tabia ya kufunga milango mitano ya fahamu. Mwambie mwenzako kuelewa. Mwambie hasira inafunga milango mitano ya fahamu. Na maendeleo lazima yapite kwenye hiyo milango. Wangapi wanaelewa? Maendeleo lazima yapite kwenye hiyo milango. Nenda kaangalie baba na mama ambao wamefanikiwa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu usiku watajadili fursa na vitu vya kufanya. Unapata saa ngapi muda wa kujadili? Unapata saa ngapi muda wa kusikia? Kuna watu mume wake akimuita fulani anaona kama amemtukana. Uongo kweli? Mtumishi wa Bwana, alafu tunaanza kukemea pepo, sio pepo. Hivi mnanielewa kanisa la Mungu? Mnanielewa kanisa la Mungu? Sikiliza, hasira hupofusha kila kitu. Maana yake Biblia inasema huyu mtu amepigwa ufahamu. Maana yake milango mitano ya fahamu imezibwa na kitu kinaitwa hasira, ghadhabu, uovu na matukano na matusi. Kwa hiyo ili akombolewe huyu mtu, lazima hasira iondolewe ndani, apate ule ufahamu sawa sawa, aweze kuziona fursa. Bwana asifiwe. Kanisa, mnanielewa? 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 Sijui kama mnanielewa. Unasema Mungu, mbona anafanya vitu havitokei? Kuna Vitu ambavyo lazima mngeshauriana kwanza viweze kufanyaje? Kuna vitu mngeshauriana kwanza. Mnashauriana saa ngapi? Kwa sababu kila akiingia ni matusi, akitoka ni matusi, akikaa ni matusi, akifanya hivi ni laumu, laumu, laumu. Daudi anasema laumu zimenivunja moyo. Hamjui kusoma kwenye Biblia? Na kama moyo ukivunjika unafanya nini? Hebu fikiria, unakuja kwenye nani praise hapa, kila usiku unalaumiwa, wewe umechelewa, wewe umefanya hivi, wewe umefanya hivi, haujaja kwenye zoezi, haujaja kwenye, haujaja, una sababu lakini unalaumiwa. Hiyo laumu haitauvunja moyo. Unaweza ukapata hamu ya kuimba. Unaweza ukapata hamu ya kuimba. Imeuharibu nini? Sasa kama inaharibu hamu ya kuimba, je, hivyo vingine vinafanyaje? Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wamedumbukia kwenye maskini na mateso, sio kwa sababu ya kulogwa. Na ndio maana kuna ule mfano anasema alienda mama alienda kwa nani? Kwa mganga, si ndivyo? Alafu na waganga nao ni wataalamu wanatumia saikolojia. Akamwambia mume wangu kila akija nyumbani ananipiga. Mganga akamwambia sasa sikiliza, ukimwona tu ng'ata ile dawa. Umeelewa? Mama watu akachukua dawa yake, alipomwona baba anakuja, akatoa dawa yake kule alikoweka kamati. Mume amekuja, umeelewa? Mume amekuja, anamwambia fulani. Fulani. Nenda hivi. Sasa mume akasema leo imekuwaje? Kwa sababu ni bora asiongee kuliko akafanyaje? Haleluya. Bora aongee kuliko afanyeje? Asiongee kuliko. Mume hakutoka siku hiyo akabaki. Kwa sababu nyumba ina nini? Nyumba ina nini? Mama watu kesho kutwa akabeba buku kwa mganga. Mganga majibu yametokea. Dawa yako ni nini? Kweli ni dawa imemsaidia. Bwana asifiwe. Mwambie shetani leo unipati tena. Mwambie shetani leo unipati tena. Ni vitu vidogo. Amekutimulia hasira pale kazini. Una hasira na nini? Nisikilize. Kitu ambacho nakufundisha ni kwamba hasira ina uwezo wa kuzibia milango mitano ya fahamu. Usione, usisikie, usinuse, usionje, Bwana asifiwe, na usihisi kabisa. Na wewe unabaki unakemea pepo. Mimi nimeona kwa macho yangu. Unaona kabisa huyu mtu alikuwa na hasira, unaelewa? Akipandisha kwa hasira na wahi kisu anataka kufanyaje? Au anaenda kujinyonga. Haleluya. Kwa hiyo unaona watu wameinama, unamwambia nini? Anasema ni uchungu wa nafsi. Kama Ezekiel alivyosema, nitaenda polepole kwa sababu ya uchungu ulio ndani ya nini? Maana yake ameenda kununua nini? Akaishi nao. Na ni vitu ambavyo watu wanaishi navyo. Na unalalamika. Lakini leo neno la Bwana limetumwa kutubadilisha. Waliozira kuimba praise watarudi, waliozira kuimba kwaya watarudi, maana ile ni pepo, ile ni pepo, ni pepo. Walioacha kanisa watarudi, maana hatuwezi kuhangaika na mapepo sisi. Alafu sikiliza shetani alivyo mbaya. Kuna mtu baraka yako imeamriwa. Nisikilize, msifikiri nadhania hapa. Kuna mtu baraka yako imeamriwa kwa kuimba kwaya. Na toka ulipoacha kwaya unaona vitu vingi. Unaanza kusema nimeloga, nimefanya hivi. Baraka ilipoamriwa, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo shetani anachokifanya anakuchonganisha na baraka. Akikuchonganisha na baraka, wewe unaona kawaida, unatembea na pepo ndani yako. Ile ni roho kamili. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ameibua vita ndani, anakuondoa kwa mume, unakimbia. Alafu nafikiri umemkomoa mume, kumbe umempa mume nafasi ya kuleta mimani, na ndicho shetani alikuwa anakitaka. Nilikufundisha nikakwambia, ukiona uchungu ndani usikemee uchungu, ombea kile kilichobebwa na uchungu. Wangapi wananielewa? Hivi kanisa mnanielewa? Ukiona hasira ndani Usikemee hasira, ombea kile kilichobebwa na hasira. Uchungu uliokuwa ndani ya Hezekia unamwambia nenda polepole, ulikuwa ni uchungu wa kumgomea Mungu. Lakini akafunguka akili akajua, Mungu siwezi kumgomea kwa sababu Baba akisema kitu ana maana yake. Mwambie mwenzako, Mungu anaposema kitu ana maana. Rudi kwenye ile maana. Kwa hiyo Hezekia aliporudi kwenye ile maana, akafanya kama Mungu alivyokuwa anataka. Ona kitu kilichotokea. Maandiko yanasema alisema ataenda polepole, lakini Biblia inasema, ngoja nikuonyeshe hapo afu nimalize. Kanisa, mnanielewa? Mtatoka mkiwa mmeokoka. Mtatoka mkiwa mmeokoka. Mwambie jirani yako pona katika jina la Yesu. Mwambie unatakiwa utoke hapo umepona. Mwambie usirudi kama ulivyokuwa katika jina la Yesu. Hezekia anasema hivi, mstari wa 17, tazama nilikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu. Anasema nilikuwa na uchungu ndani yangu kwa ajili ya amani. Yaani alimsikiliza nikwambie. Hezekia anasema alipokuwa anasema nitaenda polepole, alikuwa anaitaka amani. Kuna mtu mwingine ili awe na amani basi asije kanisani, kwa sababu alichokiomba hajafanyaje. Kwa hiyo ni bora asije nini? Anachotafuta ni nini? Umeelewa? Kwa hiyo Hezekia anasema kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu, Mungu kuniambia kwamba sitapona, nikasema nitaenda polepole, nitabadilisha mfumo wa kuishi, nitaondoka kwenye kumtegemea Bwana. Anasema lakini nikagundua kwamba uchungu sio kitu cha kudili nacho. Mwambie mwenzako usidili na uchungu, dili na kilichobebwa na uchungu. Angalia mstari wa ule ule wa 17. Anasema lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu. Anarudi kwenye maana kwamba kumbe huu uchungu ulikuwa ni njia ya kunitoa kwenye shimo la uharibifu. Haleluya. Alafu anasema hivi, anasema kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma. Anamwambia Bwana, huu uchungu haukusababishwa na kitu kingine, ulisababishwa na dhambi. Lakini mpaka anapoambiwa alikuwa hajui. Umeelewa? Unataka kuelewa zaidi? Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Nyie kanisa mnielewe. Bwana asifiwe. Mimi sio mchungaji wenu. Nikikutoa saa 5 sipoa. Mambo ya Nyakati wa Pili. Oh Yesu. Umefika Mambo ya Nyakati wa Pili. Angalia mstari wa 32.